Asante sana Samira Mohamed kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amepuzilia mbali taarifa ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta alimpa idhini Raila kuongea na Rais William Ruto. Kioni aliyezungumza hii leo amemsuta Odinga kwa kuwahadaa Wakenya kwamba alizungumza na Uhuru kwa simu na kumtaka Odinga kukoma kutumia jina la rais wa nne vibaya, akimwambia abebe msalaba wake.
Uhusiano kati ya vinara wa muungano wa Azimio na kinara mwenza Raila Odinga ulizorota zaidi siku ya Jumatano baada ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni kumsuta Odinga kwa kuwahadaa Wakenya kwamba alipigiwa simu na rais mstaafu Uhuru Kenyatta azungumze na Rais William Ruto.
Have had on many occasions to inform my party leader who is away on duty as to what is happening. Even try to explain to him because he is, mimi sielewi mnafanya nini. So for Raila to say that it is him who told him, crushing on straws.
Siku ya Jumanne, Odinga akiwa katika mazishi ya mzee Chirchir Masit, babake aliyekuwa kamishna wa IEBC Irene Masit, alidai kuwa ni Uhuru alianzisha juhudi za kuingiza ODM serikalini.
Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi, tafuta Bwana Ruto ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatutakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane.
Kioni ambaye anasema rais wa nne wa jamhuri hayuko nchini amemtaka Odinga na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wakiongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua kukoma kutumia jina la Uhuru vibaya wakijitafutia sifa za kisiasa.
It is high time that everybody stops now using the name of Uhuru. Wewe ulimtukana, kaa na matusi yako. Wewe umeamua kuingia kwa serikali, kaa kwa serikali. You remember Baba is very good. Yeye mwenyewe ndio alikuwa tuambia siku nyingine hapa mambo ya mnyama anaitwa Ndamakuili.
Kulingana na vinara wa Azimio, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anaunga mkono juhudi za kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kusaka urais mwaka 2027.
Na debe hapa kwenda mbele zitakuwa mbili. Itakuwa debe ya Kalonzo Musyoka na debe ya William Ruto. Kama sasa hiyo ndio tumbo joto, basi anza kuzoea, sababu that is what our agenda. We will be with the people led by Stephen Kalonzo Musyoka.
Vinara wenza wa muungano Kalonzo, Kioni, Eugene Wamalwa na Peter Munya vilevile wanamtaka Uhuru kuita kikao cha muungano huo ili kupitisha hoja kuwa Kalonzo ndiye kiongozi wa Azimio baada ya ODM kujitenga na muungano huo na kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Apple Kamau, TV47.